Kwa hiyo mjue nyie ambao leo mtapata mafunzo haya, mtakuwepo hapa Nachingwea siku 5. Nipende pia kuchukua fursa hii kuipongeza Bodi ya Korosho Tanzania kwa usimamizi mzuri wa zao la korosho hapa nchini, ambapo kwa mara ya kwanza katika msimu huu wa mwaka 2024/2025 tumeshuhudia ongezeko kubwa la uzalishaji wa korosho ghafi kutoka tani 310,787 msimu wa mwaka 2023/2024 hadi kufikia tani 410,000. Ndugu washiriki wa mafunzo, serikali yetu sikivu chini ya programu hii ya Jenga Kesho Iliyo Bora mmepata fursa hii ya kuaminiwa na kuwa sehemu ya wataalamu kwa kwenda kuongeza ujuzi na kupata uzoefu wa ufikishaji wa huduma za ugani kwa wakulima ili wawazalishe kwa tija mazao wanayolima ikiwemo zao la korosho. Sote tunafahamu kwamba hamkufika hapa kwa bahati mbaya, bali sifa zenu na taaluma zenu ndizo zimewafikisha hapa leo, na nimeambiwa mtakuwa hapa kwa muda wa siku 5 kupata elimu mbalimbali inayohusiana pamoja na mada zingine katika kilimo bora cha zao la korosho. Ndugu washiriki, serikali imekuja na mpango huu ili vijana mkatekeleze shughuli za uendeshaji wa zao la korosho zikiwemo: moja, kuisha kanzidata ya wakulima wa korosho nchini; pili, kusimamia usambazaji wa pembejeo kwa wakulima; tatu, kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa wakulima; nne, kufufua mashamba pori ya zao la korosho; tano, kusimamia ubora na mfumo wa uuzaji wa korosho nchini; sita, kuwatembelea wakulima mashambani na kuwashauri kuhusiana na mbinu bora za kilimo cha zao la korosho; saba, kukusanya takwimu za korosho zilizobaki majumbani kwa ajili ya kujumuishwa kwenye uzalishaji wa kitaifa. Ndugu washiriki, najua wengi wenu ni vijana mkiwa na nguvu za kutosha. Tunawaomba mkaitumia nafasi mliyoipata kuonyesha uzalendo wenu kwa wakulima wetu kwa kufanya kazi juhudi kubwa. Na katika hili niwaibie tu siri kwamba mtu yeyote akiwa na juhudi ataonekana tu, na wala hakuna haja ya kujitweza, kujikomba ili aweze kuonekana, na kinyume chake ni hivyo hivyo. Hivyo niagize Bodi ya Korosho kuchukua hatua mara moja kwa wale ambao watabainika kutofanya kazi kwa bidii na kujituma. Aidha, nimeambiwa kuwa mtakabidhiwa vitendea kazi ambavyo ni pikipiki na kishikwambi kwa kila mmoja. Hii inaonyesha ni jinsi gani serikali imeamua kuwekeza fedha nyingi katika mpango huu. Hivyo ni wasihi sana vifaa hivi vikatumike kwa ajili ya kazi iliyokusudiwa na si vinginevyo. Nitumie pia fursa hii kutoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri kuwapa ushirikiano vijana hawa, na kimsingi tunapaswa kuhakikisha usalama wao kipindi chote wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Bodi ya Korosho ni taasisi ya serikali na sisi sote tunahudumia jamii moja na tuna wajibu wa kuungana ili kufikia malengo yaliyowekwa na serikali. Sambamba na hilo, naiagiza Bodi ya Korosho kuandaa utaratibu mzuri wa kuwasimamia vijana hawa ili matokeo chanya tunatarajia tuweze kuyapata na kuyaona kwa vitendo. Mwisho kabisa, ndugu washiriki, nipende kuwaomba ndugu zetu wanahabari kufikisha habari hizi njema kwa jamii ili jamii itambue serikali yao pendwa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi inavyotekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020-2025. Baada ya kuongea hayo machache, naomba sasa nitamke rasmi kuwa mafunzo rejea kwa maafisa ugani kilimo walioajiriwa na Bodi ya Korosho Tanzania chini ya mpango wa kukuza ujuzi na uzoefu internship kwa vijana wahitimu wa fani ya kilimo kwenye programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora EBT yanayofanyika hapa wilaya ya Nachingwea yamefunguliwa rasmi leo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Humphrey Mlajalila, ni meneja tawi la Lindi, Bodi ya Korosho. Tuko hapa leo, kuna mafunzo yanayofanyika kwa siku 5 kuanzia siku ya leo tarehe 13 mpaka tarehe 17 kwa wakufunzi wapatao 82.
Na lengo kuu la haya mafunzo ni kuwajengea uwezo hawa waajiriwa wapya ili wakaweze kufanya kazi sawasawa na makusudio au malengo ya bodi ya korosho kwa lengo la kuongeza uzalishaji ili kufikia tani 700,000 ifikapo mwaka 2026/27. Mafunzo haya, baada ya kupata mafunzo hawa watakwenda kwenye vituo vyao vya kazi, watagawanyika kwa ajili ya kuhudumia wilaya ya Nachingwea, Ruangwa pamoja na Liwale. Mafunzo watakayoyapata ni katika nyanja mbalimbali ikiwepo uishaji au usajili wa wakulima, jinsi ya kutumia, kuwafundisha wakulima matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, jinsi ya kutambua magonjwa pamoja na wadudu wanaoathiri zao la korosho, lakini pamoja na ubora wa korosho, kwa kuwa tunaamini ubora wa korosho unaanzia shambani kabla hata haujafika ghala kuu. Kwa hiyo lengo kuu ni kuongeza uzalishaji wa zao la korosho, na hawa ni vijana wamechukuliwa kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashindwa kutoa takwimu sahihi kwamba kulikuwa kuna uhaba kiasi gani, lakini changamoto zilikuwa zinapatikana baada ya mtu anapigiwa simu kwa ofisini, kuna changamoto moja mbili tatu, sijui nimekwama hiki na hiki na hiki. Nataka nitoe mfano mzuri hasa wakati tunafanya zoezi la usajili wa wakulima pamoja na ugawaji wa pembejeo kwa wakulima. Tukawa tunafanya kazi maofisini pamoja, kuna timu zilikuwa zimekwenda field, lakini bado zile timu zikawa zilichukua muda, zilikaa field kwa muda, kwa hiyo ikaonyesha kwamba kuna uhitaji. Kwa hiyo sasa kwa hawa wakienda kwa maana watakwenda kusaidia ile changamoto kumfikia mkulima moja kwa moja, au mkulima akiwa na shida pembejeo aina gani, si ndio? Au hata wakati, kwa sababu lengo kuu ni kuweza kuona kwamba wakulima wanapata pembejeo sahihi na kiasi kile ambacho kinahitajika, na ndio maana kuna mafunzo kwa ajili ya usajili wa wakulima ili kujua mkulima huyu ana shamba kubwa ukubwa gani, ana mikorosho mingapi, na takwimu zote ambazo zinahusiana na nini kwa mkulima mmoja mmoja, yeye pamoja na kushiriki, hatafanya mwenyewe, hata watafanya kwa kushirikiana na serikali ya kijiji ambayo iko mahali pale.